Nchi kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunashukuru Mungu kwa sababu kuna wengine saa hizi hawakai na kukula vile sisi tunakula. Wengine ni wagonjwa, wengine wako kwa shida mbalimbali. Lakini kama sisi Mungu ametujalia na tuweze kukaa chini pamoja vile tumekaa, ni lazima tuambie Mungu asante. Kiongozi wetu nafikiria anaondoka kwa sababu ako na kazi ingine, anaenda kumalizia mambo ya volleyball. Mheshimiwa Senator, volleyball tunaanza kujipanga kwa sababu kuweka milioni. Kama ungeweka milioni tena ningekuja kuchukua. Unajua sisi Sikhendu mambo ya chini ya milioni hatuna haja nayo. Si mnajua nyinyi ni watu ya milioni? Unajua kikombe yake ya Senator Allan Chesang, hiyo tournament vijana wetu wa Sikhendu tulichukua kikombe na tukachukua milioni yake. Sikhendu iko final. Na hata kama iko tuko tunachukua hiyo milioni. Kwa sababu sisi tumezoea. Ya juzi ya gavana nayo tulienda tukacheza mpaka karibu saa 2 ya usiku. Mheshimiwa Senator, hao vijana hawakufaulu kuingiza, wakaenda kwa penalty ikakataa. Mpaka gavana akaamua kugawanyisha pesa. Timu namba 1 ilikuwa na milioni 1, timu namba 2 750, wakaweka pamoja wakagawanyisha kila timu, timu ya Kapsara ikapata 875,000, Sikhendu FC ikapata 875,000. So mimi nataka kuambia wazazi, muko na vijana wenye wako na talents na wamefanya Sikhendu Ward imekuwa kwa map. So mimi sitakuwa na mambo mengi, Mheshimiwa Senator, vile mwingine amesema. Lengo la kukuja pamoja kwanza ni kutoa utofauti ya wanasiasa ambayo pengine wanaleta utofauti kwa wananchi. Na kitu ambaye nashukuru vijana wetu mmekuja pamoja. Na hata kama kuna kitu ambayo kijana mwenzenu anahitaji msaada, wanasaidiana, tunawachangia kwa mambo ya masomo, hata mambo mengine ya kusaidiana ya ugonjwa, na shida inakwisha. So nyinyi kama viongozi ambaye mko juu, tunasema ni asante wakati mnakuja kushikilia vijana wetu mkono. Inamaanisha kwamba kura zetu hazikuenda bure. What is going to hiyo kura ilienda bure kweli? When the leaders come together, alafu kusupport wananchi ambao waliwapatia kura, inamaanisha kura haikuenda bure. Kwa sababu hata sisi tukikaa hapa, gavana alikuwa anatakana kuje, lakini hajafaulu kuja, na maybe atakuja vile wamesema late late, lakini alitumanisha mtu hapa ili alete mkono wake wa grade 30 ili wananchi hao wakunywe tu. Hata kama walikunywa za kwanza, za pili zitakuwa za gavana, ili muone kwamba gavana naye ako pamoja na nyinyi. Yaani hata mwezi mkapiga makofi yani nyinyi. Na senator, mimi nilisema tu bunge la Sikhendu niliamua kununua ndume. Hii nyama yenye wanakula tu, wanakula na wanasema kutis. Wanakula nyama na wanasema kutis. Ama namna gani? Kwa sababu hii ndio kukuja tu pamoja. Tuna lazima tuambie Mungu asante. Kwa sababu hii uongozi, na mimi nilimwambia Mungu alikuwa anakusudi mimi nirudi. Kwa sababu wakati ninarudi vitu mzuri zinakuja tu. Yaani hata mlikuwa mnaona mnakaa na senator kweli? Na saa hizi mnakaa naye tu. Hata kama mlikuwa mnamuona kweli? Saa hizi mnakaa tu anatembea. Na mamilioni hiyo. Yaani so senator, kwa sababu uko na shughuli, mimi hao naendelea kuongea nao. Kuna mambo ambayo tutadiscuss. Kuna vikundi hapa ya cooperatives ambayo tutaambia watu wetu waendelee kujiandikisha, because that's the only thing ambayo tunakuja pamoja tuweze kusaidiana. Kuna chairman wa cooperative, hebu mama tu wakuone. Huyu ni hapo kwa cooperative, mambo ya agriculture. Ni sako. Tunataka tu encourage watu wetu ili waweze kuingia ndani. Alafu nataka kuhimiza tu vijana wetu ya kwamba hata kama tumempatia kitu ya kukula yenye inabaki kidogo, officials muweze kuinvest mahali iweze kuwa na incoming generation, generating income kwa watu wetu, ili kesho tukirudi pamoja kusherehekea mara ya pili, unasema kwamba hii ndio program ambayo tunaendelea nayo ili maisha yetu iweze kupata. Hebu mtengeneze mikono. Najua huyu sio mzee sana. Si mmemwona? Ni kijana tu. Barubaru, tengeneza. Weka maua kidogo. Yeye anakuwa anacheka tu kidogo kidogo. Pamba. Pamba. Na unajua mdosi akikuja Mnaangusha vizuri ndio muona. Si mnajua? Yes. Huyu ni mdosi. Na namwambia si mmemkaribisha hata tarehe 1 tournament ya Kutitila Super Cup. Tutakuwa na yeye huko kwa uwanja. Hebu tengeneza. Pamba maua. Ni kijana yetu, angusha.
Asante sana ndugu yangu Kutis na ward representative. Wanasikhendu, mambo vipi? Muko salama? Naona watu wameanza kulala, inamaanisha hii ng'ombe ya hii ndumba ya Kutis ilikuwa ngumu kabisa. Next time unaenda huko ADC unachukua ile soft kidogo. Mimi nashukuru sana. Sijakuwa area lakini nilifika jana na nikasema nikuje nikutembelee. Mimi pia ni member wa ile group ya Sikhendu. Ingawa saa zingine ukichungulia kidogo unaona wanakulima tu, wanakulima tu, hakuna. Sasa unawachana nayo. Unajua sasa pressure inaweza nishika na mimi bado kijana mdogo. Bado mama ananihitaji niongeze watoto. Sasa saa zingine hii magroup ukiangalia wanakulima. Sasa unajua hii magroup ungekuwa mnaleta kama huyu ndugu yetu wa ICT kwa hii group, unasema alisoma, aligraduate 2017, amefanya ICT na nini, labda angekuwa amepata kazi. Lakini sionangi hiyo vitu kwa magroup. Mnangojanga tukae hapa kwa function December ndio mulete vitu kama hiyo. So mimi nashukuru. Sasa hii mambo inafanya tunakuwa tunapata kitu inaitwa thick skin. Na mimi nafurahi na ninapenda kusupport youth sana, number one. Kwa talanta, na nikipata youths wamejiunga namna hii, napenda kuwa support sana. Nafurahi nimesikia mnaelewa sina allocation. Sina nini? Hata ya kutembea ama ya kuweka mafuta ya kufika hapa Sikhendu mimi sina. Sijui kama tunaelewana. Labda kina Kutis wako na kitu kidogo, labda women rep, labda governor, labda MP wako na vitu kidogo ya kutembea. Mimi yangu nimefurahi, mnajua sina, ninajituma tu nikuje nikae na watu wangu wa Trans Nzoia. Kila mahali mnaniona mimi natoka kwa mfuko. Ama labda nitafute network yangu, nikipata kidogo nakuja kugawa na watu wangu ya nini? Ya Trans Nzoia. Na ningependa kabisa tukue tunashukuru saa zingine. Tukue tu tunatumika. Unajua saa zingine kuna watu wetu wa hii magrupu yetu wanatumika tu kutusi watu na labda hata wajui kazi ya seneta ni nini. Saa zingine ukifanya kazi yako tena unalimwa tena. Unajua mimi nakuwa rafiki ya Kutis, lakini sasa ile wakati nilikuwa nafanya kazi yangu kidogo nikauliza kwa maswali, kuna mambo sielewi kwa kaunti hapa kidogo. Wakati niliuliza hiyo swali nikasikia Kutis ananilima mahali kile, nikasema sasa nikajiuliza nikifanya kazi yangu ninakosana na marafiki. Na nyinyi mlinipigia kura mkanituma kule Senate. Nikiuliza swali kama sielewi inakuwa ni makosa kweli? Kama nimeuliza na sijaelewa, si unaniambia hapana, ile unauliza mambo ndiyo hii. Si tena unaenda unalipuka mahali pengine. Na sisi ni mandugu. Tunapendana kama viongozi, si ni kweli? Saa nyingine unapata tunakosa kuelewana kidogo. Saa nyingine watu wanakuja na viongozi wanachochea nini? Raia. Na sio kitu mzuri. Ndio Trans Nzoia iende mbele, lazima tushikane kama viongozi wote, tufanye nini? Tutembee pamoja. Na mimi nafurahia Kutis, vijana wako walikuja. Unajua kikombe ilikuwa kwangu huko kwanza. Ilikuwa ile pesa ya kwanza tulikula ilikuwa ni sisi. Alafu tukakuwa finali na ukachukua hii milioni. Uliitisha deposit mapema, lakini nilikuwa sure hamtachukua. Lakini juu umesema watu ya Sikhendu ni watu wa milioni 1, labda next year niweke milioni 2 ndio mimi. Unajua mimi ni mtu ya milioni 2 kuenda juu. So alafu turudisha kikombe wapi? Nyumbani. So mimi nafurahia sana. Na unajua watu wa Sikhendu pia volleyball wako finali. Nataka nikimbie nichochee wasilete kikombe huko. Hamwezi enda na kila kitu bwana. Lakini hawa watu wa Trans Nzoia ni wetu wote. Na ndio maana Nimewaambia mhold tu, nipitie niwasalimie. Alafu nikifanya nini? Nimekuwa nikiona pale kwa group le mambo inaenda nini nini, nikasema tu mimi nikipata muda nitapitia. Na juu mmeniambia mko hapa mpaka late. Si mko mpaka late? Kwanza wazee ndio warudi nyumbani. Ai. Hebu acha nikupe story. Iko mzee jana, si ni jana? Mimi nimefika kwa nyumba usiku. Iko mzee amekuja kunigongea nyumbani 6. Mimi nashindwa ni nini? Mama akaniita nikamwambia nini mbaya, iko mgeni. Saa 12. Nani kuangalia ni mzee kabisa. Rika huyu mzee anasema ataenda nyumbani. Mko sehemu. Sasa akaniambia mimi nimefungiwa nini? Nyumba. Yaani bibi amekataa kunifungulia mlango. Nikasema sasa nikusaidie aje mzee? Akasema sasa nifanye nini mheshimiwa, wewe nisaidie tu sijui nini. Lakini hii kazi ni ngumu, si rahisi. Sasa nikamweka kwa servants quarters hapo, akakaa kidogo. Nikamwambia ngoja ngoja kidogo. Tumetoka kwa nyumba yangu saa 3. Nikamwambia nipeleke nyumbani. Tukaenda naye mpaka Toro huko chini. Tukafika kwa boma. Kufika kwa boma, mama akatukaribisha. Sasa kushuka ajui ni mzee yake. Ama unajua amepata mgeni, sasa mambo leo Christmas imeingia. Mimi nikashuka, nikamwambia mzee shuka. Sasa vile tena aliona mzee anashuka, tena akakasirika. Nikamwambia mama, kabla nikusalimie, mimi nataka nikuombe msamaha. Nataka nikuombe nini? Nikamwambia mama, nilikuwa nimeita wazee nyumbani kwangu na tukachelewa mpaka karibu saa 10 ya usiku. Sasa mzee ameenda akarudi nyumbani akaniambia umekataa kumfungulia mlango. Nikamwambia siku nyingine siwezi rudia hiyo nini. Sasa mama akaniambia, hakuniambia alikuwa na wewe. Kama angekuwa hata ungekaa wiki moja mimi niko sawa. Sasa si nikawachana nao, nimeenda mashughuli yangu huku. Nimepigia mzee sasa nikamuuliza mambo iko aje, mambo iko sawa. Akaniambia hata nimetoka. Sasa bahati mbaya mama alichukua namba yangu ya simu. Mzee akaniambia lakini akikupigia mwambie tu kuna wewe. Sasa jameni, mkuwe mnatuombea saa zingine. Kuna dhambi tunatenda hatutaki kufanya. Ukifika juu unahukumiwa, anasema wewe ulikuwa unadanganya sana. Na unadanganya ndio uokoe boma ingine. So mzidi kutuombea. Otherwise mimi nashukuru, sikukuwa nimewatolea kakitu. Si ni kweli? Na si mbaya nitoke hapa bila kuacha kakitu, muendelee kupiga sherehe. Ama ni aje? Na hiyo mnaitika kwa nguvu. So mimi nashukuru. Niko na kitu kidogo hapa sasa, nisiende kumalizia yote kwa volleyball. Niwache ingine hapa, si ndio? 50,000 sitaongeza makreti kidogo ile yenye sitaongeza kidogo. Alafu nikikaa kwa volleyball huko bado nikipata nguvu naweza rudi nipitie baadaye, si ndio? Lakini nikirudi mimi naomba bado mimi kijana mdogo. Naweza dance dance sasa mnitafutie mtu mkuja. Mungu awabariki.
Pigia Senator makofi. Senator, pengine kabla hujapeana pesa, kuna nani ndiye akuja achukue pesa? Najua mimi mambo ya pesa sichukuiki. Kuna hii na kuna wifi ambayo tuliwekea watu wetu kwa soko. Unajua ndio chairman wa hiyo kitu ilikufa bwana. Na mwenye alifungua ni minister, waziri.
Ile kitu mimi naomba. Na nimesema vizuri sana. Muona watu wa stage wa town. Hiyo kitu kikufanga hata 1 hour wananipigianga simu. Na wakinipigia simu, mimi napigia yule jamaa technical in charge. Na anaenda anafanya nini? Mimi naomba hii clip yetu ya bunge la Sikhendu. Kitu kama hiyo ikifanyika, hata mnaweka tu kwa group tuone ni kitu positive moja imewekwa kwa group leo.
Mimi napigia nani? Mtu ya technical. Sijui kama tunaelewana. So nikiambiwa kitu kama hiyo, of course nitafanya nini? Lakini nisipo react na nikiingia kwa group napata umelimwa tu, unatoka mbio. Sasa hiyo ndio shida. Lakini juu mmesema nitahakikisha hiyo wifi imefanya. Otherwise kuna mipango mingi ambaye tunaenda kufanya hii mwaka ambaye inakuja. Kuna kazi mingi zinaenda kuwa advertised. Naomba tu mkiona you apply. Ukisha apply ndio mimi naweza fuatilia niseme huyu ni mtu yangu, huyu ni mtu yangu, huyu ni mtu yangu. Usikae tu ngoje mimi nikuje nikutafute Sikhendu nikwambie kuja tu ndio apply. Hata wewe unafanya nini? Unajituma kutafuta. So kuna kazi mingi sana ya ICT ambayo zinaweza kuwa advertised. Na ukiona wewe fanya nini? Watu wengi ambao tumesaidia Trans Nzoia ni wale wanakuambia kuna kitu ya wapi PSC nimeapply, nitumie reference. Akitumia reference wewe una forward immediately, unasema huyo ni mtu wangu. Anafanya nini? Because hii Trans Nzoia ni kubwa. Mimi nakwambia hata huyu Kutis hii ward tu ndio amalize ward yake, hii ward yake tu ndio amalize. Sio rahisi Kutis, ndio? So mna imagine mimi natembea 25 wards. Sio rahisi. Alafu Kutis utakuja tao nikufundisha hata siku ya sherehe kama hii unavaa t-shirt nini jeans. Sasa kila siku suti na vinywaji.
Dishine. Karibu sana Dishine and your team. Tuko tu hapa. Niliwaambia kuna wale wanafika, kuna wale wanaondoka. Si niliwaambia leo ni kukula tu vitu, si ndio? Wacha tuburudike kidogo, si tumbo imeshiba. Naona kwa kuhinako kidogo. Tuko Israeli, tuko na talanta. Na vilio vindu vilala mugabo na kodolo no mucha kubona mulauka. Hey, haya.
Aiya. Bamukusu inaho, bamukusu inaho, elipala, lipala, elipala, ebaluya, erinaho, kuloleho, erinaho, kuloleho, elipala, lipala, elipala, lipala, mheshimiwa, lipala, mheshimiwa, lipala, eropati, lipala, eropati, lipala, emu, lipala, kutitila, lipala. Aiya. Matanzi kitoko, matanzi kitoko. Bamukusu, inaho, bamukusu, inaho, elipala, kuloleho, elipala, kuloleho, erinaho, lipala, erinaho, lipala, elipala, kuloleho, elipala, kuloleho, ebaluya, inaho, ebaluya, inaho, elipala, kuloleho, elipala, kuloleho, enalipala, kuloleho, mheshimiwa, lipala, ositini, inaho, ositini, inaho, kutitila, inaho, enalipala, kuloleho, enalipala, kuloleho, kutitila, inaho, kutitila, inaho, enalipala, kuloleho, enalipala, kuloleho, inaho, kuloleho,
Ndio Papa Dishine Boy. Mike mwenyewe.
Babukusu inakho osikini inakho inakho ulolekho inalipala ulolekho ikhoyela ulolekho ikhoyela ulolekho. Mheshimiwa bana, Mheshimiwa bana, inalipala ulolekho ipala ulolekho inakho ulolekho ebaluya elipala ebaluya. Mheshimiwa Robert, Mheshimiwa Robert, Robert wa Masinde inakho Robert wa Masinde inakho inakho ipala inakho ipala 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 Robert wa Masinde inakho Robert wa Masinde inakho ipala ipala ongela sibendu ongela sibendu ipala ipala ulolekho bana situma inakho bana situma inakho inalipala ulolekho inalipala ulolekho Robert wa Masinde inakho Robert wa Masinde inakho inalipala ulolekho inalipala ulolekho. Bana situma Eswaka namuwetwaya ne lubaka sasa besongo ne silaka namuwekindi ne luleke wesa echakangunanacha alifumbara makumba na sembele.
Ah, DJ, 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 DJ. DJ, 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 DJ. Nilisema hapa mtaona vitu. Si ndio? Bado. Ambie jirani mambo bado. No, yani ndenyanga next music sisi wote tunakaa tu tunadansia tuko hili kila mtu aone sasa. Yenye inakuja sasa ndio hey. Na imagine hizi talanta zote ziko hapa hapa Sikhendu. Mheshimiwa, next time mno walogeta kuchisende ku football no walogeta henende osia haba 50,000 basi na nao wanakuwa sawa sawa. Leo hii nyumba imejaa. Tuko na viongozi tabaka mbalimbali, yani mwabene muli different levels. Kuli nende mpaka luno in the house kuli nende our own daughter okhola mu ofisi ya Ababu Namwamba. Aka hapa ndani ya nyumba. Yaani Ababu Namwamba ako represented hapa hapa. Si ndio? Mtamuona tu wakati itafika tu mtamuona. So wageni wote tunasema tukaribuni sana. Nikiongea hivi nataka Afrika inaitwanga Africanos. Afrika. Hata leo huwa mnaona msichana anaitwa Dem wa Facebook. Huwa mnamuona? Leo tuko na yeye live. Tuko na yeye hapa hapa. Dem wa Facebook. Huwa mnamuona tuko Facebook. Lakini leo haka hapa hapa hapa. Tuko na yeye. Akuja wachekesheko kidogo. Dem wa Facebook. Dem wa Facebook. Ako wapi? Akuja asalimieko tu watu kidogo tu. Dem wa Raho muziki kurere dem wa Facebook. Ah. Hakuna muziki. Haya. Huyo ni demu wa Facebook.
Sine khukulu basye omwana omulayi we mwikulu anyukhakho emwalo nelimoka lilile makemona yalo.
DJ. Leo watu wa Sikhendu wanashangaa. Wabone demu wa Facebook live. Live. Haya, sasa kama uko umejipanga kucheka shauri yako. Karibu sana.
Nimedansi hadi nikachoka. Unajua kuwa mnono si rahisi, au sio? Ha?
Ehe.
Mko aje?
Kofiti.
Eh? Poleni, huwa nasema stoki sehemu. Si mna complaining kila wakati.
Eh.
Naficha white. Naficha white ndio watu wasikuja wakaniiba. Otherwise natoka Bapton na nimeokoka, Yesu ni Bwana, si eti mimi ni mlevi. Obvious MC akinipea pesa nalewa kama kawaida. Hawa ni aje? Na leo make sure umetoka hapa na partner. Au sio? Nimeona tuko leo ndio nimejua Alan Chesang. Kumbe anakuanga tu mali safi na Mungu niambie. Nimeenda nikamuita nikasema mali safi, akasema huyo ndiye Alan Chesang. Leo ndio nimepatana time ya kukutana na MCA. Si ndio? Si MCA kuja unigote hapo kwa stage. Kutitila. Kuja unigote kwa stage.
Kutilile makesi ne khukulu basye omwana omulayi we mwikulu anyukhakho emwalo nelimoka.
Anyway, MCA congratulations. Alitusaidia, nilikuwa nacheza football Kewa. Wangapi walikuwa tunacheza na mpira ya Mahoro? Hakuna hapa footballer. Na watu wa Man U mko hapa? Watu wa Chelsea? Na mbona mko kuanga Kewa? Juu mimi nilianzia huko tournament nikacheza mpira, nikaona juu ya uzee wacha nijaribu kucheza kwa ndoa, au sio? Sasa saa hii nafanya comedy na nilitoka Nairobi jana nikasema home is the best, si ndio? We Austin mnanichanganya.
Unapitishaje demu mrembo mbele yangu? Wanaume hata concentrate na mimi. Hiyo ni kama kuchoma beti, si ndio? Lakini kwa demu naye Mungu ni fundi. Ndio amejaza vizuri. Otherwise niko poa, nimekuja tujinice. Kimbi Kimbi amewagotea. Kimbi Kimbi ni one of my boyfriend. Amewagotea, amesema niwagotee sana, naye yuko kwa event yao ya governor. Atawatembelea soon. Otherwise tarehe 1 tuko Kewa. Tuko Kewa na nimerudi Kirao na nimerudi nyumbani saa hii I'm single and taken for granted. Wenye wanataka kunivunja roho leo usiku niko free kama niko free. Niko free kama laini ya Airtel, sawa? Na mkuje na pesa. Ladies in the house, hoya. Mtu asikutongoze na kama hana pesa. Mapenzi bila pesa ni kama gari bila dereva. Hapa ni kama Sikhendu bila MCA, si ndio? Na vile mko na MCA mali safi. Huku nje tunaendanga event unapata MCA huwezi tamani kupiga naye picha. Lakini sasa nikifanya tu mistake nipige na kuteta usiku ana trend. Ni shida ata trend aje? Si ndio? Lakini naweza taka trend waseme dem FB and MCA they are together. Yaani hivyo nitakuwa nimetoka kwetu nimeingia kwa parliament. Hamuoni hiyo? So my ladies, na wanaume wenye wako na suti kama hawa wananga pesa. Wengi ni wanakwaya tu na mabodyguard. Hao ni wanakwaya. Wenye tumeruhusu wavae suti leo ni waheshimiwa. Unatuchanganya na masponsa. Juu kama mimi singejua kutita ningefikiri ni wewe kwa sababu ya suti. Sasa jua kuvaa, usivae kama MCA utuconfuse. Ulikuwa umenikataa kunipea namba ya mheshimiwa. Leo niko naye bamba tu bamba. Na ile pesa amekuwa napeana hapo mbele amnipei. Sana sana haitebo. Haitebo. Simlete hizo manoti. Haitebo, mheshimiwa. Siwanze.
Kutilile makesi.
Mtu asiniombe tafadhali. Na nyinyi regular? Regular? Nachukua pesa lakini si kidogo. Regular. Yaani wanaume wa Sikhendu mko tu stingy. Mnakaa wagumu kama suspect ya robbery. Eh? Huyo wasuti kitu anaweza toa ni ushuhuda. Huyo ananga pesa. Eh? Hapana, sijamuonea. Na hiyo umeleta mingi madam. Naomba ndoa yako isiaitingika kwa jina la Yesu. Kama yeye amenipea mingi, imagine bwana yake anaweza nipea ngapi? Wacha niangalie huku ni kama pesa inatoka huku. Kununua gari naanzanga tu hivi kidogo kidogo. Hey, thank you so much. Are you taken? Leo nalalia town. Baregula wameanza kuchangamuka. Takutembelea sawa? Usiogope kunitafuta. Hey. Hey. Watu wa vitambi wanakuanga na pesa. Hey! Hey! Na regular zenye inakaa kama muziki umefungwa vibaya. Don't be confused. Unaona watu wa pesa vile wanakaanga? Na watu wa pesa wapendangi kupiga luku. Hey! Wewe nimepewa news hapo. Nimeambiwa mtoto wa gavana amenigotea. Namwambia nakuanga na inner beauty. Saa hii sijapaka makeup. Na niko pia na internal figure, ni juu ya weather. Huyo amesema mtoto Gavana amenigotea na ndoto yangu ili kababa. Alafu namba utasave. Nisave hata fundi wa mjengo kama uko na demu asitafie sawa. Na hivi tu ndio nanunua gari. Hivi tu ndio nanunua gari. Wewe ni hasara. Oh, ni sawa hata sisi tuko tu kwa Hustler Fund saa hii. Hey, ndio nimeambia nimekuja kuomba kazi mbele. Si leo nimepatana na MCA. Nimemwambia nataka nikuwe personal assistant. Ama pia kwa urefu na kuanga nini? Ndio nitembee naye bamba to bamba. Mheshimiwa, you are too handsome. Nataka utembee na demu kama mimi. Oh, wow. Makesi, kuanzia leo tarehe 1 niko huko kama PA wa MCA, unaona? Ni mambo ya kuniweka nyuma kama mzigo sitaki. Nimefurahi nimetoka Nairobi kuja kuona MCA, unanizuia kumeet na MCA. Wewe unajua vile niling'ang'ana kumpigia kura. Na ukapita. Congratulations. Na bado utapita, au sio? Mpigieni MCA makofi. Hata mimi nitasimama kura 2032. Inaitwanga women nini? Women rep. I want to deal with men in the county. Wapi makofi? Hatunataka kutetea wananchi, au sio? Hey, na you are so beautiful. Yaani home hivi ndio watu ni warembo. I swear, nikirudi Nairobi sitaidanganya tena natoka Shamakhokho. Sitaidanganya natoka Kakamega. Next video ndasema natoka Sikhendu, si ndio? Lazima niwashukuru kwa umbali yenye nimetoka na umbali yenye naenda. Na mnisupport, sawa? Si mnisupport tu kwa mtandao. Pia mimi sijaolewa, niko 27 years. And nimekaa nimejitunza, I'm purely virgin. So mwanaume mwenye unataka kunioa lazima ukuwe na haria ya mahari. Mimi sitaki ulete mang'ombe kwetu zijaze masamadi kwa compound. Itese wazazi, si ndio wasichana? Kwa hiyo nikimalizia ama nikiendelea kusema pesa, pesa ni kila kitu. Usikuwa hapo unapiga makeup, umejaza nyuma matters affecting society and you don't have money. Na make sure unatembea na watu matajiri, umesikia? Fikirieni matajiri kidogo, usizaliwe Sikhendu, uolewe Sikhendu, uzikwe Sikhendu. Gavana akikuja tembea karibu na yeye, kuna bodyguard anataka kibome tunaweza olewa huko. Sometimes akili tu, sawa? Akili, hata wanaume mtuletee at least warembo wa nje, at least mtupee competition. Usilete kitu yenye hata at least mimi ni mrembo, hata kama nakuanga beautiful kwa umbali, nikikaribia beautiful yuko mbali na mimi. Ulete mali. Otherwise nawapenda sana, nimekuja celebration. Wale wamenipatia pesa, thank you so much. Mkipata ingine mnaweza niongezea. Nawapenda sana. VIP, may God bless you. Wenye Mungu kwa cheo, muendelee. Mheshimiwa, barikiwa. Kushika pesa yako ni kama kusalimia president. I swear, thank you.
Oh Lord.
DJ usizime hiyo kitu. Ladies, usiwahi date DJ. Kama mwanaume ana mix ngoma 10 na dakika moja, roho yako ataifanyia nini? Otherwise tuko pamoja, acha tu dance kidogo. Mimi mkitaka ni wa entertain mpaka kesho asubuhi, niko ready. Nishalipwa, si free. Si umeona amechanga changa. Na nikishatoka hapa nitakuwa karibu na MCA nimwambie nitafanya aje nikae kwa hii kiti 2032. Yes, lazima nikuwe MCA wenu. Ama ni aje? Taanza kukampeni na 10 bob, 10 bob, 10 bob, 10 bob na naingia kwa kiti. Otherwise nawapenda sana.
Thank you, makofi kwa demu wa Facebook. Aha. Hey. DJ, DJ. DJ. Mheshimiwa Waziri Phanice Khatundi ako ndani ya nyumba. Si leo mumesikia poa? Musimanga hose kama si Austin munge. Nataka tumalize mapema. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mko chonjo? Mumeona talanta hapa Sikhendu? Tuko na talanta. Huyu mwenye ameimba hapa pia anatoka kwa familia ya mzee Barasa, Joseph Barasa Magapila. Si mnajua Joseph Barasa Magapila? Hapo chini. Vijana wenye wako na talanta hapa Sikhendu, wanatoka kwa familia ambazo zinahitaji support yetu na viongozi. Unajua sisi tulisema huwa hatuajui tu vitu viongozi hatu wanafanya. Sometimes hata hao viongozi wanakujanga kwa mtandao hapo, kwa solution kitu kidogo, sisi tumemaliza. Na tunashukuru because huwa wanakuwa hapo. Sometimes unapata mheshimiwa anakuja asubuhi anasema, "Oh, nilichelewa kutuma lakini nimetuma." Huwa wanatusupport ndio wamekuja. Wote ni bunge members. Kando na hao kuwa waheshimiwa ama wadosi, wamekuja kama members wa bunge la Sikhendu. And we are happy to have such great people in our forum. We are celebrating today this forum since 2016 ilianza. We are celebrating today the first event ever. Hatujawahi kuwa nayo na tunawashukuru. Ndio maana leo tumesema tukae pamoja, kule pamoja, kunywe, kule keki. Bunge imeandaa keki yao, na hii keki ni kama inatosha karibu kila mtu. Lazima tukule keki. Yaani niko nafanya hivyo ndio kule ndio waheshimiwa wanaanga sauti mrefu kama yangu. Na at least generator inafaa iko inawaka. Ndio wa pick up from there waendelee, kwa sababu mheshimiwa Hatu na wenzake wanataka kukimbia mahali. Lakini timu imesema lazima wameke keki kidogo ndio kimbie hizo shughuli ambazo wanaendelea. Now, hapo mno. Halo. Tunyamaze sasa, stima zimekuja. Sasa wameandaa chakula na kulikuwa na request. Sasa tumalize malize hii chakula haraka haraka, Mheshimiwa Hatundi, Mheshimiwa MCA na waheshimiwa wengine waongee wamalize. Hao ndio watawasaidia kukata. Umepanga namna gani? Now, you will allow me now, tunaelekea mwisho na itakuwa ni vizuri nichukue muda mfupi sana, chini ya dakika 10, nikuwe nimemaliza side yangu, tukuwe tumekaribisha waheshimiwa wote, wageni wote ambao wako mahali hapa, pia waweze kusemezana na sisi. Tunyamaze kidogo wale wako kule nyuma. Ukiona tu mwenye anaongea sana huyo si mwanabunge. Yaani hata hajui bunge ni nini, hajui umuhimu ya bunge. Ungejua kiutamu ya kukua bunge, ungekuwa umetulia. Tandisa unauliza tu hii bunge nitaingia namna gani? Jambo la kwanza, bunge la Sikhendu nilipoeleza mwanzo ilikuwa Sikhendu Ward Dynasty 2016. Bunge la Sikhendu ilifanya vitu kuanzia 2016, 2017. Nakumbuka mkutano wetu wa kwanza, mwenzetu alikuwa amepigwa risasi kule Wajir, the late Kevin Shari. Na hapo ndio vijana walikuja pamoja, wakasema hatutaendelea kuishi hivi, kwa sababu kuna vijana wanakaa Wajir, kuna wale wanakaa Nairobi, kuna wale wanakaa Saudi Arabia. Wakasema hapana, lazima tukue na forum ambayo itatuweka sisi pamoja. Na tukaform Sikhendu Ward Dynasty. Tuliform hiyo group. By that time Honorable Eric Msumba was our patron. Tulisukumana hivyo. Wakati ilifika 2020 iliingiliwa na political fights. DCI walitoka Nairobi wakavunja group ya Sikhendu Ward Dynasty, na ilibidi tuvunje.
Tukaform Sikhendu Bunge. Na hii Sikhendu Bunge in summary imelipia watoto school fees 36 tangu tuanze hiyo group. 36, wengine wako hapa. Sikhendu Bunge imejenga nyumba 20 kwa hii ward, ziko kwa hii ward. Sikhendu Bunge imelisha mayatima na needy families kwa hii ward. Family ya kwanza ilikuwa familia ya Kuteka, nyinyi mnaijua vizuri sana. Hiyo familia ilikuwa na watoto karibu 20, ikuwa na nyumba, ikuwa na chochote. Hii watu na waheshimiwa wote tuliungana tukajengea hiyo nyumba, hiyo familia nyumba, tukatafutia Mheshimiwa Ann Stuma, akawatafutia mahali penye watoto wanaishi. Akachukua mtoto mmoja akampeleka Kabifu Girls. Saizi amemaliza form 4 because of cooperation of you people. Today I stand here a very happy man because of the families we have empowered in our community. Timothy Kuteka, wherever you are, please kuja kidogo as I finish. Huyu kijana wenye mnaona hapa is one of the families inaongea about hiyo familia ya watoto ambao walikuwa 20. Alifanya form 4 St. Teresa Secondary School 2017 akapata B+. Yeye anakaa mtu ya B+ vile anakaa hivi. This is a youth we are seeing and losing in our society. Tulijaribu wakati wa Mheshimiwa Eric Msumba, tukapeleka yeye shule huko Kibabii University Kaimosi, lakini hii vitu ya parallel na hii vitu ya 3 plus 4 plus 6 times 0 kwa hizi jamii zetu zikafanya huyu kijana hakuna mahali alienda since 2017. Vile nasimama hapa, I Austin, siwezi sikia mzuri kijana mwenzangu anakaa nyumbani na sisi tunakula keki. Today I have a letter wamemuita Kibabii Diploma Teachers Training College. But vile tunaongea hivi, nilikuwa nataka hawa vijana hawa wanisaidie to raise funds ya huyu kijana. But it has been a challenge. Nimekuwa na matanga, harusi, sijui nini. Imekuwa uchungu sana. Tulijaribu kusukumana na Mheshimiwa Ann, akaenda akajaribu akamtafutia nafasi. Niko na barua zake za Kibabii, hiyo shule inaitwa Kibabii Diploma. Penye imefika tulikuwa tumeamua tumpeleke hiyo diploma at least asome 3 years na amalize, because total fees is around 152,000 kwa miaka zote atakuwa amemaliza. Mimi kama chairman wa vijana wa Sikhendu Ward, with the humble request, ninawaomba tusiachilie hii jamii. Januari tarehe 6 inafaa kuwa shule. Huyu kijana huyu, na sisi vijana tumejiamini tutampeleka. Lakini MCA Honorable Ann Stuma, Honorable Andrew Kutitila, Honorable Robert Masinde, Hao ni viongozi wetu wa hapa. Mheshimiwa Philip, hao ni wa hapa Sikhendu hapa. Sisi ndio inafaa tukue mstari wa mbele kusaidia huyu kijana. Na sitaki kwenda story mingi. Ni shule tunataka tumpeleke. Mimi ninataka kuwaomba ile pesa yenye at least leo ungeenda kwako ukule mkate, support huyu kijana aende shule. Wewe na mimi na mwingine na mwingine. Alafu baadaye tutasukuma kwa ofisi ya gavana kama yani kwa ile hali skuli lazima tumpeleke penye imefika. Ndio maana tunajiitanga Sisi kwa Sisi Initiative. Na kwa sababu ya hiyo vijana tayari wameapprove kwa pesa ambazo nimekuwa nazo nipeane shilingi 5,000 kwa ajili ya shule ya kijana. So mimi vijana tayari wamepeana 5, si ndio? Niko na 5,000. Jeff, niletee 5,000 penye huko Jeff. Alafu nitaanza na mdosi wa ward. Mdosi wa ward. Hiyo ni harambee yangu, si harambee ya ati wakati wa waheshimiwa. Nataka to raise funds for this boy. Hiyo pesa sitashika. Huyu kijana aende shule. Yes? Sawa. I'll consult on that. Sit down. Jambo la mwisho. Agenda yetu ni umoja, si ndio? Si ni umoja? Ndio maana hapa dogo tu. Mimi ni mtu ya Honorable Ann Stuma. Coordinator wangu wa hii event ni PA wa Honorable Andrew Kutitila. Assistant coordinator wa hii event ni PA wa Robert Masinde. Another coordinator ni PA wa Mheshimiwa Andrew Masinde. Another one ni PA wa Mheshimiwa Eric Msumba. Tuliamua kuja pamoja, Mheshimiwa mawaziri, tuweke tofauti zetu kando, ili kwa sababu tuligundua sisi tutaendelea kupigana hapa kusema huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, alafu at the end of the day ni sisi wana Sikhendu na wana Trans Nzoia ndio tunapoteza maendeleo. Ndio maana tuliamua tuungane kwa pamoja. Hata na huama hurere proposal ya agriculture tutaleta kama timu ya Sikhendu, lakini hatutaleta kama timu ya Msumba ama timu ya Robert ama timu ya Kutitila. Utatuona saizi tukitembelea kwa pamoja. Mimi sikuwa nasalimianga pia Mheshimiwa Kutitila, lakini kwa sababu tumeamua kuja pamoja, tukasema tukiungana pamoja sisi ndio tutafaulu. Na nimeona ikiwork kwa sababu hii muda yenye tumejaribu kufanya fanya shughuli zetu pamoja, nimeona hii shughuli ikifanikiwa. So kwa hivyo ninawaomba viongozi ndio huwa wanakuja na bakhwara makari barumihira divide and rule. Mara mingi they take advantage, babona bali bano baungane na baungana khulakhola khuriena nyakhubaremo. Lakini nashukuru Mheshimiwa Kutitila amesema sala khwaramo tawe, atatuachilia. Akiniona na makesi hatakasirika, akiniona na inzai hatakasirika, ili tuendeleze agenda za kujenga wanasikhendu. Mheshimiwa Kutitila, I'm humbled. You are welcomed. Please, you take over and welcome all other visitors wenye wako mahali hapa siku ya leo.
Okay, asante. Nafikiria nitakaribisha wageni ambao wamekuja siku ya leo pamoja na wanabunge, ya kwamba mjisikie mko nyumbani, kwa sababu saa hii Sikhendu imebadilika, sio ya awali. Nataka tufanye juhudi ya kwamba watoto wetu wanatembelea pamoja, Kama ni shida tunasaidiana. Lakini kabla sijaamusha marafiki zangu wengine hapa, mimi nataka viongozi ya bunge la Sikhendu wakiongozwa na ndugu yangu Austin. Kama huyo kijana anataka naende shule, na mimi kama kiongozi wenu hamjani approach, hamjaniuliza. Kama ninashindwa ninaongezea mwingine mwenye ako mbele kama governor ama namna gani? Lakini sasa kuja tuongelee hapa, hatutakuwa tunasaidiana. Kwa sababu mimi kama mimi mwenyewe, unajua nimekaa hapa chini nimejiuliza maswali mingi sana. Kwa sababu kama mimi naweza toa 30,000 ninunue ng'ombe ya kukula hapa, si ningechukua hii pesa nipatie kijana aende shule? So kuna vitu vingine ni lazima nayo tuweze kuonyesha uongozi, because for me I have decided to work together kama kiongozi wenu, na sitapakua ati huyu ni kijana ya Robert, huyu kijana ya Musumba, kwa sababu kwanza mimi nimeamua kwenda ubunge, sitapishania MCA. So inamaanisha kwamba watu wote ndugu zangu hawa ninahitaji kura zao, ama namna gani? Kwa sababu nikitoka hapa nikisonga ni lazima nikuwe na kura ya Sikhendu as one ndio niweze kwenda kutafuta kura nyingine. So mimi nataka kuomba tu ya kwamba wacha kama kuna shida iko, kabla tuambie mtu wa nje, wacha sisi tushinde kwanza. Naweza kaa na hawa ndugu zangu na dada yangu Sister Ann, tuone ni nini ambayo tunaweza kusaidia watu wetu ili tuweze kusonga mbele. Mimi nataka kukaribisha, nitaanzia kwa ndugu yangu Robert, kuja salimia kidogo, alafu tukienda hivi.
Yep.
Mwakhala bukhino jana.
Yep. Anaitwa Ambassador Mika Wanyenje, omwana omukiabi alala nende Dani Weswa, Felix Masibo, Dennis Ewabwe. Alimosindu, alimosindu mutikiye, alimosindu, alimosindu mutikiye, alimosindu, alimosindu mutikiye, alimosindu.
Yeah, si ndio? Khuli nende busangafu, tuko na furaha. Nataka kusema ya kwamba naona mheshimiwa dada yetu CEC Hatundi na mheshimiwa Kitila pamoja na waheshimiwa wote ambao mko hapa, Sister Ann, ndugu yetu Msumba na wengine wote, na wasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena, mlibalamu. Asanti. Mimi nashukuru vijana wetu ambao wamesababisha sisi tukuje pamoja. I know one thing ya kwamba united we stand, divided we fall, si ndio? So kwa sababu ya hiyo, I am very happy to stand here just to say hi to you people. Na hao vijana tunawapa heko kwa hiyo kazi nzuri ambayo wamefanya, si ni kweli? So wamefanya vizuri kutuleta pamoja. Sisi viongozi ambao wako tunawapea support yetu ili wahudumie watu wetu. Mara mingi hata nikipewa nafasi ya kufanya speech yoyote, sijawahi pika vita viongozi ambao wako kwenye ofisi, kwa sababu nataka niwape humble time wahudumie watu wetu. Na kwa sababu ya hiyo pia tumegundua ya kwamba tuko na mahitaji mengi sana miongoni mwetu. Tumeona tuko na vijana wetu ambao wako na talents. We need to come together as the people of Sikhendu and speak one language in order for us to assist our people. Hatuwezi endelea na hii hali ambapo watu wetu wanakaa maisha ngumu na sisi ndio viongozi na tumetulia tu. Hatuwezi kuwa comfortable kuendelea namna hivyo. Tutaendelea hivyo kweli? So we need to identify those talents zenye zimekuwa hapa, tuhakikishe kwamba vijana wanarekodi nyimbo zao ambazo zitawasaidia pia kuwaletea income. Si ni kweli? Na huyo kijana wetu mwenye amekuwa hapo, nataka naamini ya kwamba before tumalize hii nini, Mheshimiwa Andrew atatuongoza tuone vile tunafanya, tufanye kitu huyo kijana wetu aende shule. Si akifanikiwa tutaenda mbele.
Ama namna gani? I am more than willing to serve and to assist our people to ensure that our people are moving to the next step. Si tunasikizana? Ama hatusikizani? Lazima tusaidie watu wetu, tuhakikishe ya kwamba wanaenda level nyingine. Hatuwezi endelea tu kuona ati vijana wetu wanahangaika hapa, wako na talents, hatuwasaidii. Wengine wanataka kusoma, hatuwasaidii. Sisi lazima tutasimama na nyinyi na tutahakikisha kwamba haya mambo yanaendelea vizuri. Si namna hivyo? Wale ambao wanafanya biashara pia songa mbele. Mheshimiwa Andrew, nataka nikuombe kitu kwa sababu wewe ndio uko kwa ofisi na wewe ni MCA wangu. Si ni kweli? Sisi ni wafanya biashara hapa sokoni. Hatuna public toilet. Tafadhali tunaomba mtusaidie. Ndio tukue na public toilet ya kuserve watu wetu, na watu wakifanya biashara pia wanakuwa wasihangaike sana wakati wanafanya, si unajua hiyo haja ikisha ni hatari. Ama namna gani? So kwa hayo machache, mimi nasema ya kwamba saa hii si wakati wa siasa, ni wakati wa kusupport viongozi ambao wako wafanye kazi. Ikifika 2027 tutakuja. Si ndugu yetu amesema anaenda ubunge. Na nimetembea huko Waitaluku wanasema watu wanamtambua wanataka. Si ndio? Sasa watu wa Sikhendu pia namna hiyo. Ama namna gani? Yes. Na namna hivyo mambo itakuwa mzuri. Asante sana.
Pige makofi. Pengine kabla sijaamsha Waziri Khatundi kwa sababu ameomba anatoka. Nafikiri mambo ya choo niliongea sana ya kwamba ikiwa kwa budget ni kwa vile tu Christmas. Ule allocation ni pesa ilitoka 2 million. Pesa tena kuweka solar panels. Unajua nataka kuambia hawa ili mwingine asikuja aniulize mambo ya choo. Kwa sababu naona wanaongelea mambo ya choo. Nikisema kitu mimi nimemaliza. Ya kwamba kuanzia Januari hii mtaona wako wanajenga choo modern toilet yenye hata hawa mama anaenda akitoka nyumbani amefunga mboga, mikono imekuwa chafu ama amechafuka, anaenda kwa bafu, anaoga na anaendelea kuuza. Yaani mkiona vile niko smart, nyinyi naye mtakaa tu hivi. Ninataka mkae kwa njia mzuri, na hata maji nimeallocate almost 2 million. Maji ingine itaenda kwa polisi, maji ingine yenye iko kwa shule hiyo waweke solar panels, hiyo choo itumie hiyo maji yenye inatoka kwa shule. Kwa sababu hiyo maji yenye iko kwa shule, ndugu yangu Msumba alijaribu, lakini ilikuwa inatumia stima. So wakati ilikuja tu kidogo na wanafunga because ya stima. Nimeweka pesa, wako wanaweka solar panels. So that tuweke tangi hapo, watu wengine hata watumie maji ikienda kwa maduka zao hapo kidogo wakifanyia biashara. So mambo ya maji ya choo usijaribu kuniuliza kwa sababu niko naifanya. Dadangu Khatundi. Waziri anakimbia mahali na heshima amekuja. Si mzuri naye apumue kidogo. Umeona mwana nyanya, mwana na mko na mwana nyanya baka.
Yeah. Anaitwa Ambassador Vika Wanyenje, omwana omukiabi alala nende Dani Weso.
DJ, masaa mabaya, so hatutaenda kwa mambo mengi. Mimi kwanza ningependa kutambua viongozi wenye wako hapa mbele ambao naamini wameliti timu yetu ya Sikhendu bunge, na niko hapa hivi kwa uchache sana. Kwa majina naitwa Khatundi Fanis Naliaka. Ese Samuel Nomu Kimweni Bulwa Membe Saboti, lakini kindoa ninaishi kwanza. Mimi nimefika hapa hivi kwa mwaliko kupitia admin Austin na pia Mheshimiwa Kutitila, na nikasema acha nipite nione nini inaendelea, maanake kiini ni umoja, si ndio? So Sikhendu kwanza, mko kwenye map, mmewekwa kwenye rada hapa hivi, ndio waziri Kenya mzima anatoka. Tuanze na hiyo, si ndio? Ni ukweli ama uongo? You know, vijana hai, ni lazima tu face facts, na tusipoongea ukweli saa hizi hakuna vile tutaweza jikomboa, si ndio? Hapa ndio waziri anatoka kimataifa. Hapa hivi tuko na governor, hapa hivi tuko na MCA, tuko na mbunge na tuko na viongozi, mawaziri pia wako hapa hivi. So tunataka tumulike viongozi wote vile mmesema, lakini kwanza ningependa kutumia example moja, sijui kina bishops ni kina nani hapa hivi.
Kuna wakati wenye mama mjane, najua kuna wengine wenyu hamuna wazazi, akaenda kanisani akafika, mama bibi ya bishop anamuhurumia, anatoa nguo, anampatia chakula, anasema oinona mlekwa, si wanaitwa na mlekwa umsechoe kamlekha, na assume 80% hapa hivi mnaelewa Kiluhya kwa sababu hata mimi sio Mjaluo but anyalo loso dholuo. So ukiishi pahali fulani you must adopt, si ndio? Sasa huyu mama aliye ameenda kanisani msaada. Bibi ya bishop ambaye amesimamia kanisa ataamka aseme tulilie, tumsaidie, tumsaidie. Waje wamsaidie, wampatie chakula, wampatie vitu zote. Huyu mama ana miss chakula? Huyu mama ana miss nguo? Eh? Huyu mama ana miss bwana yake mwenye alikufa, there are services zenye alikuwa amezoea na afanye nini? Azipati, si ndio? Ama nimesema uongo? So sisi wakati tunasimama tunataka kusaidia mama mjane ama huyo bishop, mbona huyu bibi ya bishop kanisani asiseme nesese na akoni lehone nde bishop likoloba ewo msecho ka khulekha wesi itikia luno mchulu khwakhole khuriena? That is the reality, na ndio maana tuko hapa hivi. Austin kahanja nalila nalila, lakini machozi yalikuwa yakwa ya ukweli. Efe kuichila nano unit ita efisa kuichile khuchanga school fees ita nonena mlekha kechile khomwelesha bindu bibindi bindu bibindi no maacha the main thing yenye namfanya keumba msilo saline ndo mundu omwitikia ta omusecha wewe, si ndio? So what is the theme of this meeting here? Are we here to eat? Are we here to distribute? Kuna hawa vijana, sisi, mimi kama waziri nimekuja hapa kuwakilisha governor. Waziri yeyote ni sura ya governor. Let us articulate issues zenye governor akiniuliza Nekhatu ndiye wewe okenda ngane naso waachile mbunge la Sikhendu. What was the agenda? Na ndio manye school fees kanandi sinani. Sijui kama I'm communicating. So mimi nitaongea kama waziri wa kilimo hapa Trans Nzoia County. Kilimo ndio sekta yenye tuko na bahati, employment iko hapo hivyo, empowerment kwa youth, nadhani hata kuna youth hapa hivi tumepeana kazi, kina Nelly waka hapa hivi, nimeona kuna wenye wamepata agripreneur, si ndio? So tunamulika aje ili wengine pia wafanye nini? Wapate. Tuone mambo yanatembea aje. Isikuwe tu youth. My youth hai. Nyinyi viongozi wao wanawadori kila wakati. Wanawatumia, wanawatumia, wakishapata wanaenda, nyinyi mnabaki hapo na wazazi wenyu. Wengine hata wamepata accidents, wamefanya nini? Wamekufa. At the end of the day, what is the agenda? Mimi nikishapata hivyo, nitafanya nini? Nitarudi. Si yuko hapa hivi kwanza kulia MCA sijui 2020 what. Kama nyanga mchuli wele ita ne vicha nivikunyola na unapambana na hiyo hali vile yuko ama namna gani? Saa hizi tufanye nini? Tuhudumie vijana. So vijana, challenge kwenyu. Mmejipanga aje? Nani amekuja kwangu akaniambia kuna loans za youth empowerment? Wangapi wako na groups? Hata ndio maana nimesema Nakhumicha hapo hapa hivi kama waziri. Wangapi tu wamechukua tu hiyo juhudi ya kuweza kumfikia? Si ati yeye aje awatafute. Omanye wewe ni ole bulwale wenyu wenja daktari, si ndio? So vile vile hata nisitumie hiyo example, hata governor. Hatutarajii ako na watu wengi kecha anano awatafute tawe. So kwanza mimi nataka kushukuru hii forum vile tumekuja hapa hivi, si ndio? So tuanzie hapa hivi. Ndio bunge la mwananchi wasomee hapa hivi, bunge wengine wasomee hapa hivi, tuseme at one given time bunge la Sikhendu kupitia admin wao Austin na kupitia sisi viongozi wenye tuko hapa hivi tumefanya nini? Tumepeana mwelekeo hapa Trans Nzoia County. Na mimi hapo milo mundu. Na mimi chile bubi. Umejua saa hizi nikiongea vijana basi lile. Hata sisi tuko na talent tunawatambua. Lakini you must showcase. Saa hizi nikuuliza tu ni gani yenye mehit, utasikia tu ishi ngapi, ishi ngapi. Hiyo ndio wimbo yenye wanajua. Hii ni pesa ngapi? Lakini hauna hela, hauna hela, ishi ngapi? Hiyo kitu iko na maana mbili, unaishi wapi? Sio uko na shilingi ngapi? Ese hatundi ndinende kama kalimu.
Nikiamua kuongea nitaongea sana. Mimi nataka tu mwelekeo wa bunge la Sikhendu. Nikikuja kama governor amenituma ama kama waziri wa agriculture, tuone vile tunafanya nini, tunashikana. Mwakilishi wangu hapa Sikhendu aliwahi na injakanano baba. Huyu ndio huwa anapeperusha mambo, ananipea majina ya watu wa Sikhendu na agripreneurs wako Sikhendu, not even MCA. I just use a namuuliza, anapeana majina ati hao wanatoka Sikhendu. Saa hizi tuko na projects zenye zinakuja. Tuko na sacco ya farmers. Yeye tena ndiye atafanya nini? So you also recruit other people kupitia kwa mheshimiwa, alafu tuone nini vile tunafanya nini, tunasambaza ama namna gani. Mengi tutafanya nini, tutaongea baadaye. So mimi ninaomba niende, ninawakilisha mambo mengi mengi. Yangu ilikuwa tu nipitie hapa hivi ni wasalimu. Huyu ni Hatundi Fanis, mwakilishi wa governor sekta ya agriculture. Semani Olembeku. Na tena nafanya nini hii mwaka tunaleta. Na tutaleta na nini? Na mbolea. It's just unfortunate that Hatundi sakhinangebe niwe bantu, lakini jena aliana na hambo na bundu fulani. Aliwani. Ukiweka hiyo wimbo Jena atacheza kwa niaba yangu. Asante sana, mubarikiwe. Hiyo mambo ya school fees mimi najua abla lo maneno ukitongoza msichana alafu umempata we halene naye wa ile mrumu, alafu namwambia unajua we nilikuona ukitongozwa na fulani, we sijui ulilala na nani, ulikuja kunihesabia ama umekuja kufaidika? Tunaelewana? Ewe nonyole kimiandu nyanya busanyo kila lekhela nokhola sina norurani. Nono le wewe ombo khane nanu kakhuoilekho ombo khane wacha mungo sina. Si kiini ya mimi kukuja ni nini? Namwe murame nena koko. Sasa mambo ya fees, Mheshimiwa Kutitila atatuelekeza. Waheshimiwa wengine wenye wako hapa mawaziri, ninawaheshimu, ninawatambua. Mbele Mungu ndiye anajua. Asanteni sana.
Pige makofi. Alikuwa anakimbia na tukasema kwamba tumpe nafasi aweze kuondoka. Sasa engineer, injokesha kwa bandu wa chief officer wa serikali ya Khaemba onyo wabola kho bokhola sina.
Asante MCA Kutitila wa Sikhendu. Asante Waziri Atundi. Asante Waziri wa Lands, Generals. Mheshimiwa former Chief Officer wa Roads wa hii county for the last 10 years. Na nimefanya kazi na Mheshimiwa Kutitila. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Msumba na wengine wote wenye bado wako county. Sitasema sana kwa sababu mliona wakati yangu hakuna mheshimiwa kutana naye, wote nilifanya nao kazi. Na waheshimiwa hawana pesa, ati hao ndio wanafanya, ni sisi ndio tunafanya, lakini na tunalipa, lakini hao wanakuja kutuwakilisha hapa chini. Kazi yao ni oversight, wanaangalia vile sisi tunafanya. Nilikuja kwa hii mkutano, nataka kupongeza sana group ya Bunge Sikhendu, especially Austin. Austin amekuwa very active kwa hii bunge na amekusanya watu wote, sisi tumeonekana hapa Sikhendu. Nasema asante. Ya pili, kiini ya kuform Sikhendu bunge lazima tuwe nayo vile waziri hapo ndiye amesema, kwa sababu lazima tuwe na mpangilio, ni nini tunafanya, ni nini tunataka na wapi tunaenda. Kwa mtandao mi huwa naona wale wanakosa pesa, huwa tunajaribu hata kama ni shilingi 200 mtoto anaenda shule. Juzi nimeona ule ametoka Weonia anataka kufanya mtihani na watu wakatoa, mtoto anafanya mtihani. Asante sana bunge la Sikhendu. We have to give what we can so that ule mwenye ako chini lazima akuje kwa level yetu. Nadhani kuunda bunge la Sikhendu, kitu ya kwanza ni form network. Sijui kama kuna mtu hapa anajua kwamba The best gynecologist Kenya mzima anatoka Weoni. Sijui kama kuna mwenye anajua. The best gynecologist in Kenya anatoka Weoni. Amekuwa mbele yangu darasa mbili tu tatu hapa Kabife Primary. Saizi anafanya kazi Mombasa. That is the best gynecologist. Kwake ni hapa Kiminini, Masaba Ward. Kaa nyumbani, wewe una network. Tafuta mtu mwenye ako na network, tena furahieni. Hiyo ndio Philippians. Those are the health services that I provide. Iko hapa Trans Nzoia, iko hapa Kakamega na iko Eldoret. Sasa kwa wanabunge wa Sikhendu, mkiwa na msiba, pengine hamkuwa mnanijua, mnaona magari tu inakimbia hapa. Mkiwa na msiba na hiyo msiba iko within Sikhendu ward, inatolewa Kitale, pengine inatolewa Kiminini, nitaacha namba yangu. Austin anajua namba yangu. Ukifanya mpango yako, nitatransport hiyo mwili free of charge kuanzia saa hizi. Sisemi mambo ya siasa kwa sababu nimeona Mheshimiwa Kutitila anasema anakuja hapo juu. Last time alipambana na mwenzangu rafiki yangu Robert, but this time atang'ang'ana sasa na engineer mwenyewe. Na muende mulale mkifikiria kwamba niliona hapa heshimu raia. Naona saa hizi ametoa miwani. 2027 wase embara lufumbi olakula bikio aino nende aino pangusha sino rusiakho wisiakho sino ya lufumbi lulaba lubofu sana. Omanye omutayi kaloma ali kamakesi kalinganga kumukunda ita sewakilana wakesa onese babelekha bakila nye nolilano sembime ekasi mukaunti ise ta, sembime ekasi mukaunti ta, ese ndisana kamakhuwa kasi bindu byase ndachukha busa nga nenya. Nono mheshimiwa wicha bulayi wicha bulayi angaki awo salabakho rahisi ta, angaki awo salabakho rahisi ta. Sasa sali bali khwabiyana ta, babene khumanya niye khwakanananga nenaye, lakini khambolelakho ta, lakini kaulile tu. Otherwise I wish you well. Na Austin ata conduct in case kuna msiba pahali, kuna mtu anataka hearse service, I think Austin can contact me. Ako na namba zangu zote, na kuna ingine iko kwa wall, you can just send a WhatsApp text, hata message yoyote tu nitapata and I call you back. Mambo ya wanafunzi pia mimi msiniache, wale nimeona wenye wako kando. Saa zingine namunjolela narusha silingi 20 abasa nayetile akalwa nditasa 20 ta mukuya sindarushakho chingali nicho MCA alarusha sesi ndarusha sikila fwe khucha bubunge nicho esi arusha sesi ndarusha namwe sina MCA. Balomanga bali efula nekwa omundu kakhunyolele efula khekwa munju, efula yo munju mwawe musulula mala khawora bikenge byo nobukula bakhurererawo busuma bwo nesupu chinyenyi cho balanga bali chino chinunga chi murere mala jirani khabira efula khemupa nabona kumulyango kwo kuli khwasya sakekhupamo ta ona nkekhupamo nomubola oli karibu wase, karibu wase, karibu wase, kakengila nomubola oli sabano wase orongekho kidogo nabasi khung'onela chinyenyi cho. Na jirani chana abukula lundi chinyenyi esupu somanya murere niyo esupu nende engene byatubanikha busa Nabukula nayura. Manya khuyura. Yani ayura. Na byosi bichuchukha munda. Newora mafuri. Sina nisyo omukholela. Mala kechile khwiyika mefula. Masa wekure ta mala busuma buli awo. Olalila ta. Yene eli mheshimiwa alachile.
Oino mupile chimbi. Omanye my brother engineer ezenizo muveta na kecha kukasi ya chief officer na bamu appointment committee mana maandika ma weonia mara kwa mwelisi ekasi. Onesa isabele ndirechia nandi ni alomali kakhola sino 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 ku miaka 10. Sikesa ngumukese nalekha chiparapara namala wandase musumba nakai abanga bali umulayi andikatila wandase musumba kumukhono mala chiparapara nicho nalekhela nende chitaraja nicho nalekhela mala kamalilisia. Lakini onakaba nyekenyela sa bandu basikende khufwa bali arere hasi oyo ali kiongozi kweli oyo mulala yani bali aloma ali gift nekenya khuwelesya bandu basikhende enywe mufwe amumemenge oyo mulwale. Hey! Yani aukali fwese khunyala wabe khwakula yasta lakini khubelesa khwenya bandu befwe bafwe tawe. Andi ni aloma ali sese mala khumyaka kirano ata khayemba sekaswenakho muwodi muno mala niye kama muwodi muno ta for 5 years. My sister kuja wina alikuwa ni hapa ya minister wa sports Kenya mufu alimu ya babu na mwamba kamuke, na nasema wenye wanakuja nyuma kwa sababu time imeenda. Tunataka tukule keki kwa sababu naye hatutaki tukae sana ili tuanze kusherehekea.
The host MCA, wageni ambao wamefika hapa siku ya leo na wanasikia Sikhendu Muriena. Kwa majina naitwa Nedi Kutsuru. Mimi nafanya katika ofisi ya Wizara ya Vijana, Michezo na Creative Arts, Sanaa. Mimi ni jirani yenu, natoka hapa Bungoma County. So siku ya leo nina furaha sana to come up with such an initiative. And kupitia kwa mpango wa Talanta Hela nimekuwa nikizunguka Bungoma, Kakamega, all other western counties. Na hao wabunge walilia sana wakasema huku Trans Nzoia tumewaachilia sana. That's why siku ya leo nikakuja hapa na